Oh yeah. Bwana, mambo vipi mtazamaji wa Drama TV? Bwana, mambo yamekuwa ni mengi huko mitandaoni, mambo yamekuwa chembole kweli kweli. Hii ni kutokana na vitu ambavyo vimehappen hivi karibuni kuhusu sakata la Harmonize pamoja na Diamond Platinumz. Harmonize bwana alikuwa anafanya show tarehe 25 kama tunavyofahamu, na Diamond naye alikuwa anafanya issue ya ghafla tu ni kwamba akaonekana yuko hospitalini, alikuwa kama vile anafanya kiki, watu wa jinsi walivyoelezea kwamba Diamond akaonekana yuko hospitalini amelazwa na anatundikiwa drip na vitu vingine kama hivyo. Lakini kuna watu wamehisi kama kwamba Diamond ni kweli alikuwa anaumwa, wengine wanaona kama vile Diamond alikuwa anafanya hivyo kama vile ni kiki tu ya maandalizi ya show yake ambayo inafanyika mwisho wa mwaka huu, yani tarehe 31 Disemba mwaka huu hapa 2022, na wengine wanahisi kama vile amefanya hivyo kwa ajili tu ya kuzima upepo wa show ya Harmonize ambayo ilikuwa inafanyika siku ile ile ya usiku huo huo wa tarehe 25, yani siku ya Christmas. So mambo yamekuwa ni mengi, lakini moja kati ya wadau na watu ambao waga wanazungumza kuhusiana na mambo ya entertainment hapa Tanzania, huyu hapa si mwingine bali ni Mange Kimambi. Mange Kimambi bwana ameamua aje kutoboa siri ya Diamond na kuumwa kwake. Sasa kuna page hapa wameposti kuhusiana na hiyo issue kiundani zaidi. Wameandika kwamba Mange Kimambi atoa siri nzito ya Diamond kuumwa. Hapo jana Diamond alishare video yake akiwa yuko hospitalini akiwa anatundukiwa drip. Alishtua watu wengi sana. Yaani hiyo video ya Diamond akiwa yuko hospitalini anatundukiwa drip ilishtua watu wengi sana ambao wanampenda na wengine walijua ni uongo. Hiyo yote watu wameisha zoea kwa kama Diamond akiwa na event mahali popote lazima atakuja na kiki. Hivyo watu walijua Diamond amejifanyisha kabisa, wakati ni ukweli anaumwa kabisa, sio kiki. Ila baada ya Diamond kuonekana yuko chumba cha matibabu, Mange Kimambi alikuja juu na kusema siri nyingi kutokana na Diamond alivyokuwa mahututi. Mange Kimambi aliandika hivi: Diamond Platinumz anaumwa sawa, ila yote yanasababishwa na vitu anavyotumia. Ukiangalia hiyo drip aliyowekewa Diamond ni ya kuua sumu iliyopo mwilini, na pia Diamond anatumia madawa na ndiyo chanzo chake cha kuumwa. Pia amezidi kusema kuwa Diamond amewekewa hilo drip ili atoe sumu iliyopo mwilini mwake. Kama hamuamini hiki anachoongea, anaomba watu wa Google hiyo drip mjue ina kazi gani, hivyo mtajua kuwa ni kweli ninachoongea. Hayo ni maneno mazito ambayo ameyazungumza Mange Kimambi kwamba Diamond Platinumz bwana ametundikiwa drip ya kuondoa sumu mwilini kutokana na matumizi ya madawa. Sasa hatujajua kwamba ni madawa gani hapa anazungumzia au ndo yale ambayo Harmonize alishawahi kuyazungumza au ni vipi, lakini hayo ndiyo yalikuwa maneno ya Mange Kimambi hapo jana tu baada ya video ya Diamond Platinumz ilivyosambaa akiwa yuko hospitalini akiwa anatundikiwa drip. Lakini hali ya Diamond ni nzuri kwa sasa na kazi inaendelea pale pale, Mungu awe mwema kwake. So hicho ndo kitu ambacho kimehappen huko mitandaoni kuhusiana na issue ya Diamond Platinumz, na Mange Kimambi amekuja kutoboa hiyo siri kwamba Diamond alichokuwa kinamsumbua ni kwamba ni madawa ambayo alikuwa anayatumia na alitundikiwa drip ya kuondoa sumu mwilini. Lakini pia kuna mtu mwingine hapa amekuja ameandika kwamba bwana, kiukweli Mungu aendelee kumlinda Diamond, tunamtegemea bado katika game ya mziki wa Bongo Flava na vitu vingine kama hivyo. Lakini ukiachana na hilo, pia vile vile huko Twitter na hapo kumekuwepo na maoni tofauti tofauti, wadau tofauti tofauti wamejitokeza kulizungumzia swala hilo kwamba nini hasa kilitokea kati ya Diamond na Harmonize. Harmonize ana perform, Diamond anaumwa, na hiyo ni baada ya Mange Kimambi tayari naye pia ameshazungumza la kwake akidai kwamba ni kweli Mange amedai ni kweli kwamba Diamond kweli alikuwa anaumwa na amezungumza vitu hivyo ambavyo vilikuwa vinamsumbua. Sasa kuna jamaa hapa anaitwa Yeriko Nyerere ameandika kupitia ukurasa wake wa Twitter, ambao tweet yake kiukweli imesambaa sana mitandaoni huko leo hii. Ameandika kwamba mziki una politics sana, akiwa anamaanisha kwamba mziki una siasa sana. Harmonize kaandaa event ikahiti kweli kweli. Diamond akaja akatoa kawimbo kwa lengo tu la kupoteza ile maandalizi, kupoteza maandalizi ya Harmonize. Akaandika kwamba akatoa wimbo mkali wa Chitaki, event haikupoa, lakini siku ya event Diamond akajilaza anaumwa ili tu kuvuruga. Hamo akashinda bato Bonge moja la event. Hongera sana vijana kwa kupambania mziki. So hiyo ni moja kati ya tweet ambazo zimesambaa sana huko mitandaoni, ambapo watu wengi sana kiukweli wameposti kuhusiana na hili swala. Kuna mtu hapa anaitwa Suma ameandika kwamba bwana, hapana, kwa hili hapa tunamtetea Diamond, kaka wa watu anaumwa UTI sugu, nyie mnasema kwamba alikuwa anataka kuua event ya Hamo, ameandika hivyo. Okay, kuna page nyingine hapa wameandika kwamba bwana Diamond Platinumz ameandika kwamba hapa kiukweli tunamtetea Diamond Platinumz, baba wa watu alikuwa anaumwa UTI, hana hata habari na Harmonize. Acheni kumsingizia watu wasiende Harmonize kisa Diamond anaumwa. Harmonize ameshinda kujitambua na kutambua mashabiki wake ni wa level gani. Hamna sehemu ngumu kama kufanya show hapa da, hana hadhi ya kufanya show ya mamilioni Dar es Salaam. Da, wakaache mambo yao waje kwenye show yako, sio washamba wa wasanii kabisa Dar es Salaam. Harmonize kafanya show 10 mpaka Harmonize kufanya show 10 mpaka 50,000 mwisho, akizidi hapo atakula za uso. Mashabiki zake ni wa hali ya chini, muwe mnaomba hata ushauri basi. Mashabiki zake ni wa hali ya chini. Hao matajiri aliowatargeti hawafiki 10. Bora angekuwa na Kajala ingekuwa na mvuto. Watu wameandika, huyo moja kati ya page wameandika hivyo, na hiki kitu ambacho kimeandikwa hapa ni totally true. Harmonize bwana kweli amefanya show ambayo ilikuwa ni ya gharama mno. Mamilioni ya fedha bwana, milioni 10 sio mchezo, kwa sababu hata hiyo katika show ya Diamond ambayo yeye yuko na Zuchu ni kwamba tiketi ya gharama zaidi ni ya milioni 7. Na ni chache tu. Lakini hili swala la Harmonize kutoa hayo mambo ya mamilioni 10 na nini kweli ilikuwa ni amezidisha mno. Sasa ni kweli bwana, mashabiki wengi sana wa Harmonize ni watu wa hali ya chini na hawawezi kwenda kulipia mamilioni ya fedha kumuona. So it is what it is bwana. Kuna watu wamesema kwamba bwana ni ukweli kabisa, ni kweli kabisa kitu ambacho kimezungumzwa, lakini na wewe pia ukiwa kama mdau unaweza ukatokea maoni yako, unalizungumziaje swala hilo la Harmonize kufanya show ya na kuweka kiingilio kikubwa kiasi hicho, na unazungumziaje issue ya Diamond kwamba kuna watu wanamuaccuse kwamba Diamond alisema kwamba anaumwa ili mradi tu kuzima ule upepo wa show ya Harmonize. Lakini pia kuna watu wanasema kwamba kweli jamaa alikuwa anaumwa UTI na vitu vingine kama hivyo. Sasa wewe pia una maoni gani? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha tu unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.